Basi tuhadisie.
Maanake mimi nikusikia toka mwanzo.
Tuhadisie basi ilivyokuwa.
Mimi nikusikia toka mwanzo.
Sasa kama umesikia umesikiaje?
Ah, nilikuwa sikuelewi, sikusikii vizuri, mara makelele mara hivi.
Mimi nimemwambia, anasema mwizi kaita mwizi.
Mimi sikia kaita.
Ndio.
Mwizi kaita mwizi, hiyo inakuwaje mwizi ana alafu mwizi huyo
Yeye ndo kakimbizwa kwa mfano niniibi kama ameniiba kisha na mimi naguta mwizi.
Yaani ile alivyokuja yule, yani yule, yani ilivyokuwa kama
Sasa mtu akija atakupiga wewe.
sasa
unajua za mwezi inakuwa 40. Umeona? Sasa yule jana alivyokuja, maana yule mtu anakaa pale pale mtaani kwetu.
Kumbe ilikuwa jana tu.
Ilikuwa jana hiyo.
Tunamshuku tu. Sasa hatujampatia ile moja kwa moja nini za mwezi 40.
Mm. Kwamba
Sasa tukana mvizia vizia. Sasa jana yule bwana akata natoka kusele yake akaonekana anakuja maeneo yale.
Saa 3 tu.
Sasa alipofika fika maeneo yale sasa akafika kwake kufika njiani karudi. Sasa kurudi rudi kwake kule kapita baadhi ya nyumba kapiga piga chabo mule madirishani
Karudi.
Atakuibia yote hapo.
mule. Umeona, baada ya kupiga piga chabo akaona mule vyumbani mote hamna watu.
Hamna watu.
Kaenda nyumba nyingine akapiga piga chabo madirishani mote watu hamna.
Hamna.
Sasa akazunguka nyuma. Kuzunguka nyuma sasa kuna Baba Fatuma yule ndo anaenda zake chooni.
Mm.
Sasa anakwenda zake chooni, Baba Fatuma kakaa kwa muda, kumbe na wewe mshikaji akana huyu takuwa aidha mwanamke au mwanaume anayeoga humu, na wewe ndo kazi yake tena. Sasa akaona hata huku sasa ndo nakukutaka mimi huku.
Mm. Apiga apiga chabo.
Yule kanyenga nyenga sasa katika ile nyumba ya nyuma kule kwamba kuna kichaka chaka fulani hivi.
Mm.
Umeona, sasa akapata sehemu akatulia. Sasa kutulia kwake mle ndani hajapata kuona mle uani mle. Sasa akaona apenywe penywe makuti yale.
Ndio. Apate kuona
Apate kuona. Sasa alipopenywa makuti sasa nani yule kashaanza kumwaga maji ile hapo. Sasa yule kaja huyu atakuwa kwa kadi anapomwaga maji ile chooni. Ndio anapata mwanya.
Naye afanya makoti.
Najua mimi nikishika kuti kutoka maji anapomwagika huyu anisikii.
wakupania. Asikii.
Sasa kakaa akasikilizia yule. Baada ya makuti yale akasikilizia kaona akapoa. Kukaa kaa sasa hajaona vizuri, inabidi akapiganiwa tena kupiganiwa. Nani anachungulia chooni? Yule kapoa.
Eh.
Tayari wa ndani kashastuka yule.
Eh.
Akakimya kimya akaona anachungulia, huyu bwana hata mimi nachunguliwa chooni, huyu mwizi kapiga tochi, kupiga tochi.
Mm.
Yule mtu kaachia yale makuti kuachia, hata mwizi. Sasa yule alikuwepo chooni kutoka mule tayari yuko uchi.
Hawezi kutoka.
Kwa hiyo akaanza kutoka zake sasa. Mwizi mwizi kutoka nje sasa.
Mm.
Wale ndio anakuta kwa nguvu sasa, wale banda kila mtu mwizi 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 mwizi.
Watu washasikia maanake.
Sasa tuna sisi huku majirani tusogee kwa yule ambaye anayeguta mwizi pale.
Mm. Mm.
Sasa sisi tunatoka huku nyumbani tunakwenda kwa yule kwenye tukio kule, na mshikaji ndo anatukata hapa, mwizi mwizi.
Eh.
Sasa twende huku turudi huku, twende kwenye watu wengi, kumbe ndo mwizi tunakwenda kwa tunakokwenda kule. Kumbe ndo kuna wale wanatoka kule wanakuja huku sasa.
Wanakuja huko.
Kumbe bwana yeye mwizi wenyewe mmepishana naye hapa, ndo wetu tulikuwa tunakimbiza sisi.
Kumbe kaliongaka.
Sisi sasa tunasema huyu mbona kama ana mtu fulani, ndo tayari tushamkosa huyo. Sasa kuna mtu, kila mtu mwenye panga mwenye nini, kila mtu anatoka upande wake na silaha yake anayojua mwenyewe. Sasa kwenda kwake tukumuulizia kwake hayupo. Mkeo anatuambia bwana huyo mtu katoka toka asubuhi hapa nyumbani mpaka muda hajarudi.
Hajafika. Hajarudi.
Tukasema hatukumwambia tena habari za huku zile.
Mkalika hapa hapo.
Mm.
Basi sawa, tukaona tuna shida ya mumeo tu.
Mkakausha. Mkakausha.
Sasa tukakaa kaa tena kimya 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 mpaka kufika asubuhi tena hakuna kilichojiri mpaka muda huu. Sasa na mwamba ndo hajaonekana mpaka saa hizi kule mtaani. Lakini mwana kama jana angelionekana.
Kumbe
Angali kaonekana lakini ndo kachanganya na yeye.
Jana kifo. Jana angelikufa maana kashakutwa sehemu kama mbili, maana juzi ndo majuzi kati tu hapa alikutwa bareni kule.
Nyingi. Bado hizi mbona haraka hivyo Samweni?
Wapi Kegeani. Aliwakuta kule Kegeani yule akaenda katika nyumba akaa anaiba kuiba tena yuko na mwenzake, sasa kaonekana na mwenzake yule, sasa katokea mwanamke kaona kumbe sisi tunalalamika tunaibia, kumbe mnaotuibia ndo nyinyi.
Bado hizi utaki ngapi? 10.
Huyu kashatuona tata kutusimulia hapa mtaani. Kwa alichofanya wale akampiga yule dada yule. Walipokwisha kumpiga afu akamwacha hata akachukua na vitu akatembea. Sasa dada kumbe kawa na akili wale, akatoka kaenda kawashtaki polisi. Kufika polisi kule kweli pila likatoka likaenda kuwachukua. Kufika siku mbili tatu, mmoja mwenzake kidogo wazazi wake ako vizuri vizuri, wakachukua dhamana akamtoa yule, akaendelea kukaa mule, akatoka mkewe akaenda kumchukua dhamana yule akamtoa.
Kwa vizuri ana uwezo.
Kesi kwa hiyo ikamalizwa kihela hela tu pale polisi. Sasa ndio kuja kama nadhani mko mnusurika kule, hapa tutakupateni tu. Sasa ndio jana ndio umekosekana, lakini wale jamaa ndo mtandao wao mkubwa wivu yani, anaweza kakaa ndo yani kubwa mno kwa anapita kupiga chabo. Chabo haikudili basi ndo wanashiriki kuiba tena.
Ah, kumbe watakufa siku si zao.
Tunao kule mtaani, lakini ndio hivyo.
mtaa gani Kilindoni hii?
Ni Herodi huyo.
Hapo Nyerere Road hapo Kigamboni Nyerere Road.
Kumbe na Nyerere Road kusha kuna wizi.
Okay.
Ha?
Wakati ndo mji mpya huo, kila mtu anahamia.
Hey.
Ndo mji mpya lakini matukio ndo haya.
Mama.